Mamlaka kamili si suala la siasa, ni suala la uchumi. Huwezi kuendesha uchumi wa nchi hii. Zanzibar haiwezi kufika popote. Tusidanganywe, tusidanganyike. Wanaoyasema ni porojo tu bwana. Utakuwaje na maendeleo? Utakuwaje na maendeleo ya kiuchumi? Huna mamlaka katika nyenzo muhimu za uchumi. We mchukue mtoto wako tu, nenda kampe mke, halafu umwambie manake ukitaka pesa ya kijio njoo kwangu, ukitaka kwenda kukopa njoo mimi ndo nikuruhusu. Sijui ukitaka kumkatia bibi nguo mpaka uombe ruhusa kwangu. Huna mamlaka hili, duka ni la baba, gari ni ya baba. Wewe sana unaweza kuwa dereva siku moja moja. Utapata wajukuu wa kambu. Sisi tumefahamiana. Utapata, maana wenzake watamkopa au watamkopesha. Kila kitu bibi akiuliza, nataka jamaa, kuna shughuli nataka na mie kijora. Bwana sasa ngoja nikamuulize baba kwanza. Atatokea mtu atampa kijora, si ndio? Au sio vijana? Hatapewa kijora. Sasa ndio sisi Zanzibar nataka nchi ya namna hiyo. Tunachosema Zanzibar tunalikataa hilo, na ndio maana tunasema lazima tuifanye Zanzibar iwe moja.